Yangu kwenu, kaeni pamoja mtengeneze mambo yenu. Hii jumuiya msije mkadhani kwamba watatoka watu wa soko jingine kuja kuitengeneza. Ndugu zangu, kaeni na wanachama wenu vizuri. Penye gepu ya uchaguzi, fanyeni uchaguzi ili mclear hayo mambo, kwa sababu haya mambo, hawa ndio wadau wenu. Mkiwekea wazi kila jambo, mtaona mambo yanakwenda wepesi kabisa. Lakini kuna baadhi ya mambo mkiyafungita, mkiyakamata mkononi peke yenu bila hawa kujua, hamtadumu hapa, na kila siku mtarushiana mawe. Haya masoko yanakutegemeeni nyie kama wafanyabiashara na jumuiya, si vinginevyo. Kwa sababu upepo mkiuharibu hapa mjini, manake mimi kule manispaa sitakaa vizuri. Haki yake atapata mwenye haki, asiona haki atasubiri tu, huyo ndo ataniona mbaya. Mimi na bariki kikao hichi cha jumuiya ya JUWASOMA, lakini wito wangu kwenu kwamba lazima mkae kitako na wanachama wenu na mambo yenu jumuiya, kwa sababu hawa ni wanachama wenu, msifanye siri sana. Hawa wanachama walipoteza trust yao kwa jumuiya kwa sababu kuna baadhi ya mambo hawaambiwi sawa sawa. Waliondosha ile trust kwamba hii jumuiya kama kikundi cha watu fulani hivi kufanya uhuni sana. Waaminisheni hawa kwamba sisi tuko pamoja na tutafanya kazi hii sote kwa umoja wetu.
Mkutano ambao mnauona mbele yenu ambao amefunga mstahiki meya ni mkutano wa wafanyabiashara ambao ulikuwa umo katika ratiba yetu toka zamani, lakini kwa bado hatujajua njia gani ya kutumia mpaka tufungule mkutano wetu. La kwanza. Lakini jambo la pili ni agizo la Mheshimiwa Waziri ambayo alituita siku ya tarehe 8 katika ofisini kwake kule, akazungumza na sisi na akatupa maagizo kuwafikisha kwa wafanyabiashara kwa mwelekeo kuelekea soko jipya. Sasa kile ambacho ametupa tumekifikisha kama vile ambavyo alituambia kuambia wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara wetu hawajui walikuwa wakamate wapi, kwa sababu chombo chao cha jumuiya ilikuwa mara nyingi sana ilikuwa bado hakija wazi kwa wafanyabiashara wake hapo awali, lakini kwa sasa kiko wazi kwa wafanyabiashara wake na kila kinachoingia katika taasisi na kwa viongozi mbalimbali unawapa taarifa na kila mmoja anasikia kile ambacho kinastahili kufikishwa kwake.
Tulikuwa tunaingizwa mambo mazito katika vichwa vyetu, hususan kuambiwa kwamba tutakaporudi kule juu tunatakiwa turudi na njuruku, yaani ni fedha. Na hichi kilikuwa kinatuuma sana katika nafsi zetu. Tulikuwa tunamhitaji rais mwenyewe ili kuja kutusaidia kama sisi wananchi wa hali ya chini. Lakini kutokana na kikao cha leo kidogo tumeanza kupata moyo na Mheshimiwa Mstahiki Meya kutuambia kwamba tutarudi pale sokoni tukiwa tuko free, yani tutakuwa hatuna malipo, na tutakapokuwa pamoja na jumuiya na tutakapokuwa pamoja na serikali yetu ya Zanzibar, na mheshimiwa kashatuhakikishia hilo kwamba tutarudi pale tukiwa tuko kwa bure.
Changamoto kubwa kwa sisi wanawake ni ombi letu kwamba tusije tukaingia katika gharama, kwa sababu mpaka sasa hivi toka tumehamia huku tulikuwa na vimitaji mitaji vya hapa na pale, lakini vikakata vikakata na kusema tena. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tuko yani hatuna kitu. Kwa hiyo ombi letu ili tuweze kunini kwenda kule vizuri, tukaanze biashara, tulete msaada wenu kwamba tusitajiwe gharama yoyote, na ikiwezekana Mheshimiwa Rais wetu kutoa kazi fikiria hata kama kwa mkopo tuanze kufanya mtaji, maana hatuna mtaji hata mia, tunajisukuma tu kwa mazoea.
Ndani ya soko la kama tayari wewe unahesabika ni mdau namba moja wa jumuiya ya Kwa hivyo ni mikakati ya wewe sasa na wako kufanya mawasiliano. Yakitokana.